Huyu mtoto anaonekana amejiandaa kwa vita, kwa sababu ameweza kuweka uzio katika nyumba yao, na nimejaribu kupitia katika pembezoni mwa ukuta, lakini sikufanikiwa. Hata mlangoni sikufanikiwa pia. Na kwa haya mambo yanayoendelea, sidhani kama tutafanikiwa chochote kile. Na hii taarifa ni taarifa mbaya. Acha tu nikampelekee mkuu wangu, labda yeye atajua cha kufanya.
Yule mchawi jini kigabula au nini? Na anafanya nini hapa? Kweli nimeamini bado tuna maadui wengi. Hivi ningemdharau mwanangu, unajua mwanangu aliona mbali sana. Ningedharau ile kinga yake, kingenikuta nini mimi leo?
Duli, ndugu yangu, unajua mimi sikuelewi kabisa. Toka kule nakuuliza una shida gani? Tondoke sasa, tondoke, una shida gani ndugu yangu? Na wewe kumbuka ndo rafiki yangu. Kama una shida yoyote ambayo umeona pale, bora uniambie. Kwa sababu tatizo lako, tatizo langu, tatizo langu, tatizo lako. Lakini pale umenificha, sijui una shida gani ndugu yangu.
Yaani bwana Kawambwa ndugu yangu utanisamee bure. Yaani hapa siwezi kuongea kitu chochote. Yaani sitaki kuongea chochote. Mdomo wangu mimi tayari kitambo nishaupiga zipu. Nishaupiga wenyewe wanaita nini? Sindano nimeushona. Yaani ndugu yangu mimi sitaki kuongea chochote. Ila tutafute sehemu ambayo imetulia yenye amani. Maana ndugu yako hapa sina amani kabisa. Amani sina ndugu yako. Sasa yeye ndugu yangu nalazimisha niambie, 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 niambie. Eh? Ndugu yangu anataka kuniponza ndugu yangu, eh? Unajua kabisa mwenyewe mimi mtoto mdogo, kijana mdogo, sijasingiziwa hata mimba, hata kitoto cha kusingiziwa mimi sina. Unataka kuniponza bure ndugu yangu. Nafikiria kweli maisha yangu kuhusu maisha yangu mimi. Unajua mwenyewe kabisa. Mwenyewe mimi hapa nilivyokuwa kidogo dogo. Eh? Unataka kuniponza nitoe siri za watu ndugu yangu nitatoboa. Hebu twende bwana.
Duli, Duli, unaniletea utoto ndugu yangu. Lile shamba nimenunua hata wiki moja halina. Na ule mzee akati shamba lake kaniambia halina tatizo lolote. Kwa hiyo kama kuna shida umeona pale, bora uniambie mapema ili mimi nijue nini nafanya vipi. Tell me my friend, what is the problem?
Ah, kama umesoma wapi bwana, tell me, tell me. Wewe umesoma wapi ndugu yangu? Alafu nikwambie kitu. Shida sio shamba Kawambwa. Eh, mbona kuwa na haraka ndugu yangu? Wenyewe wanasema haraka haraka haina baraka. Eh, tutafute sehemu iliyopoa ndugu yangu nikwambie. Ah, mitoto mingine bwana yele. Bwana we, mimi utanikuta nyumbani.
Mkuu wangu, taarifa. Mkuu wangu, mi naona hili jambo lishaanza kuwa gumu na nishaanza kujikatia tamaa katika upande wangu, kwa sababu kila nitakapojitahidi kadri ya uwezo wangu nashindwa. Mkuu
Kijakazi wangu, mbona sikuelewi kabisa unaposema kwamba umekata tamaa, na wakati tuliapa kabisa tukiwa wawili kwamba hii kazi tuhakikisha mpaka tunafanikiwa. Sasa leo unaniletea mada ya kusema kwamba umekata tamaa. Unajua sikuelewi kabisa kijakazi wangu.
Mkuu wangu, kwa sababu nilijaribu kwenda kakina Arafa na nilijaribu kuzunguruka kila kuta ili nifanikiwe kupita ndani, lakini sikufanikiwa mkuu wangu, na nilijaribu kupitia mlangoni lakini sikufanikiwa. Mkuu wangu, yule mtoto ametushtukia Kwa sababu ameweza kupakinga kila mahala na kila pande, na ndio maana sisi tunashindwa kumpata kwa uwepesi.
Ah, kijakazi wangu, unajua unanifurahisha sana. Na ukumbuke hii kazi ni ya moto. Hautakiwi kwenda kichwa kichwa. Sasa unapokwenda kichwa kichwa nakuwa sikuelewi kabisa kijakazi wangu. Na pia unaponiletea mada ya kusema kwamba umekata tamaa, nashindwa kukuelewa kabisa, unanichanganya. Kumbuka ule mtoto ana nguvu nyingi sana, na sisi tunahitaji kuwa na nguvu nyingi kumzidi yeye ili tuweze kufanikisha lengo letu. Sasa unaposema kwamba umekata tamaa, nakuwa sikuelewi kabisa kijakazi wangu. Mi naomba tupambane mpaka dakika za mwisho, si unanielewa? Nakumbuka yule mtoto ni mdogo sana, sisi ndo tumetangulia kuliona jua kabla yake yeye. Na pia anayekubali kushindwa sio mshindani. Kumbuka hii kazi ni kubwa na inahitaji umakini zaidi. Usiende kichwa kichwa, yule mtoto atakuua.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Kwa vile wewe una nguvu za kunizidi mimi, acha tu nikusikilize.
Basi nakutakia kazi njema na uwe makini.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitajitahidi.
Basi unaweza kaenda.
Yaani mume wangu, huwezi amini nilichokiona leo. Nimemshuhudia mchawi kwa macho yangu mawili hapa nyumbani kwetu akiyeyuka. Alafu sijui ni mwanamke yule amevaa manguo meusi ila alikuwa amenipa mgongo. Unajua ni mambo ya ajabu sana mwenzako hata sielewi.
Mke wangu, hayo sasa ni mauzauza. Alafu inaonekana kabisa huyo mtu sio mtu wa kawaida. Alafu usipende kumfuatilia fuatilia, isije ikawa atakuingiza mtegoni. Tena ushukuru labda hiyo dawa ambayo ulipewa na Arafa, kwa sababu sio watu wote wa kuamini. Muda mwingine watu kama hao unawapa salamu tu na kuondoka. Alafu kingine, hutakiwi kuwa na madharau. Nadhani nakujua wewe. Wewe ni mtu mmoja ambaye mwenye madharau makubwa makubwa. Kwa sababu mpaka Arafa kutupatia idawa kwa sababu kashaona kwamba sisi familia yetu inaandamwa. Umeona? Lakini kwa wewe ninavyokujua una madharau makubwa sana. Ukawahi kuivua hiyo dawa. Sasa mawili. Ukija kuivua hiyo dawa utakuja kupigwa na kitu kizito au kitakuja kitu kitakulamba. Uwe makini sana mke wangu.
Mimi sivui bwana, mimi nimekuelewa. Nilikuwa tu nakuelezea mambo ambayo nimekutana nayo. Sio mambo ya kuvua tena yanatokea wapi?
Haya. Na mimi ndio nakwambia hivyo. Tena uwe makini. Hata unapokwenda kuoga, ukiwa unapika, hakikisha kabisa hiyo dawa hauivui mkononi. Sasa ulete mazao yako, sio nani tutakuja kukuzika. Mimi natoka saizi maana kuna simu nimepokea hapa, kuna jamaa kanipigia simu anahitaji shamba. Hivyo nataka nikaongee naye nimsikilize. Na sisi tunaonana baadaye.
Haya, kwa heri, kuwa makini uko unapoenda.
Ah, mimi niko makini. Mimi dawa yangu hii siwezi nikaivua ni kokote, nikilala nayo, nikioga nayo, nikizura nayo, yani kote kote. Yani mpaka nijue mwisho wa safari. Tutaonana baadaye bwana.
Habari yako ndugu yangu? Habari, nakusalimia. Takuwa kiziwi nini? Ndugu yangu sasa hizi. Basi shikamoo. Sikii vizuri. Ndugu yangu na matatizo gani? Nakupa salamu, habari.
Binadamu ana shida gani? Yaani mtu salamu tu kama vita. Na katika kijiji hiki inaonekana kabisa wageni washaanza kuingia. Maana hii njemba sijawahi kabisa kuiona. Ila hizi salamu hizi siku unaweza ukala vibao vya kutosha. Maana mwamba naona alisha panic. Yaani salamu tu. Alafu kwa sura yake inaonekana kabisa sio mtu mzuri kabisa. Anaonekana katili katili. Sio mkulia huyu. Bana achana naye mambo atajua mwenyewe.
Halafa, unatakiwa kuwa makini kwa sasa. Japokuwa umewapa wazazi wako kinga, lakini bado unatakiwa kuhamasisha kuwa wasizivue. Wawe makini na wasimwamini mtu yoyote, na hata kinga ambayo umeweka pale nyumbani hakikisha iko ngangari. Pia Arafa, hakikisha mpiki chakula nje, kwa maana wale wachawi wabaya wameamua kwenye hii vita, wanaweza wakaweka hata sumu.
Sawa sufuria, nalijua hilo. Nimewaambia wazazi wangu wasivue zile kinga na wasimwamini mtu yoyote.
Vizuri Arafa, kikubwa ni kuongeza umakini tu, kwa maana hii vita imeshakuwa kali mpaka sasa, na wale wachawi wanaweza kujibadilisha hata zaidi ya mara nne. Wanaweza kujibadilisha wanyama na hata binadamu tofauti tofauti. Hivyo unatakiwa kuhakikisha kuwa wazazi wako hawarubuniki na wale wachawi wabaya.
Sawa sufuria, nimekuelewa. Kwa kuwa nina nguvu, kwa hiyo usiwe na shaka.
Sawa Arafa, tutaonana kwa wakati mwingine.
Sawa.
Sufuria we, nakupenda sana we.
Duli, naomba uniambie ni kitu gani ambacho kimekukuta kule. Kwa sababu nilikuwa nikukuuliza ni kitu gani ambacho kimekutokea, ukuniambia kitu chochote na ukaniambia tuondoke. Na nilikuwa sijaelewa na maana gani. Kwa hiyo sasa ndugu yangu naomba uniambie, kwa sababu hapa tulipo ni sehemu salama kabisa. Na hamna kitu chochote ambacho kitatokea hapa kibaya. Kwa hiyo naomba uniambie ni kitu gani ambacho kimekutokea kule. Maana umenitoa mkuku mkuku kule bila kuniambia chochote.
Kama ndugu yangu. Yaani hapa nilipo, yaani hapa nimechoka, yaani nimechoka. Unaona kofia yangu nimedondosha. Ila kitu kimoja tu ndugu yangu. Yaani wewe lazima nikwambie ukweli. Maana yake ndo rafiki yangu mkubwa sana. Yaani lazima niseme ukweli wangu wote kwako. Sasa ukweli ni wapi? Wakati nimelala pale kwenye ule mti, wakati nipo katika usingizi mzito, ghafla katika usingizi wangu nimemwona yule pale dada mjinga amenitokea ndugu yangu. Na sio kunitokea tu. Alivyonitokea akaanza kuniambia maneno ya kutisha sana. Akaanza kuniambia, "Oh, wewe kijana unaonekana ndio mshauri mkubwa sana kwa rafiki yako, unamshauri vitu vingi." Na sio hivyo tu, akaanza kunitishia kabisa. Akaniambia sasa ukiendelea na hiyo tabia yako utakuja kuuponza. Sasa mimi ndugu yangu nikashindwa kuelewa muda huo. Nitakuja kuuponza nini? Lakini nikaja kumuelewa mwishoni. Akaniambia utakuja kuuponza. Yaani maisha yako yapo mikononi mwangu. Nitakuua. Ndugu yangu nikashtuka. Yaani nikaogopa. Ndio maana hata muda ule ananiambia niambie, nikamwambia Siwezi nikakwambia maeneo haya kwa sababu nikawa nahofia. Labda muda ule pale anakwambia, labda yuko pale pale kajibanga anakusikiliza. Sasa ndio nikawa nimetoa siri mimi ndugu yako. Ningeuponza.
Duli, pole sana ndugu yangu. Na nilijua tu yule dada atakuwa anatufuatilia. Na mimi nahisi kitu, hata hiyo ndoto ambayo umeota sio kweli. Atakuwa anatuchezea mchezo, alikopo pale pale anatuona. Lakini ndugu yangu nakumbuka mwenyewe uliniambia uchawi huwezi kwenda kwa mentali. Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja. Tukipambana na yule dada tunaweza tukamshinda. Yaani mpaka najuta ndugu yangu, kwa nini nimeanzisha shobo na yule dada? Hilo singetokea haya. Ila sikia nikwambia kitu kimoja. Inabidi tujikinge. Maana yule dada tukimchekea yule
Atatuua.
Sawa kama ila hapo kwenye shobo ndugu yangu. Nilikwambiaga. Tuliza mshono ndugu yangu, tuliza shobo. Kaona mimi kupendi ndugu yangu, na kama namtaka yule mdada, kumbe mimi hapa mambo ya mapenzi mimi na mimi. Vitu viwili tofauti kabisa. Ila mimi siwezi kulaumu sana kwa sababu kitu kishatokea ndugu yangu. Ila kwa vile umesema sijui tujikinge, kama unajua kabisa kuna mpango sisi tunaweza kujikinga. Sawa ndugu yangu, maana tukimchekea kwa yule dada kama ulivyosema atatumaliza, atatuua wenyewe wanasema. Sasa hapa cha kufanya tafute tu hapo mpango tujikinge ndugu yangu. Tutakuja kuuponza sisi.